Sifa anamwakilisha eti baba yake.
Ndiyo mama.
Sasa sijajua kama unawakilisha.
Nawakilisha wote.
Sasa sijajua unawakilisha, si unashindana.
Ndio tujisikie tuko nyumbani kwenye keki.
Nisikie huko mezani.
Unasema?
Alikuwa kuna mikono stiki zinachelewesha.
Jamani, hii ni keki ambayo watoto wamemnunulia baba yao.
Amina.
Alivyotoka jela, basi baba yao mwenyewe hana mpango hata wa kukata keki wala kula, hana mpango
Nitakula kwa niaba yake.
Mkataji niko hapa.
na wala naona hivi, yani sijui ni vya nini. Yeye anawaza ukombozi tu wa mwanadamu, anafikiri nani angejitokeza ili atende wema kwa mtu.
Ni kweli. Amen.
Lakini sasa watoto wanawaza kuhusu ukarimu. Sasa tunafanyaje hapa?
Kwa niaba yake nipo.
Na hiki sio nakifanya kwa sababu tu ni sherehe, tunafanya kwa sababu ya namna tu ya kutafuta kushukuru kwa wale ambao wamehusika kuinua hii keki.
Amen.
Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kama sadaka kwa ajili ya kumshukuru Mungu, tukiwa kwenye namna za kutafuta kwamba tunashukuru Mungu kwa kutufurahisha kwa hizi siku ambazo tulikuwa tunatamani angetufurahisha. Kwa hiyo ni namna ya shukrani, lakini pia ni namna ya kumpongeza baba yetu kwa vile ambavyo amesimama na Mungu katika mazingira ya mateso na katika mazingira mengi ambayo amekutana na changamoto kali, lakini bado ameendelea kusimama na ule msimamo wake na imani na kumshikilia Mungu katika changamoto za namna zote.
Amen.
Kwa hiyo
Sifa anamwakilisha eti baba yake.
Ndiyo mama.
Sasa sijajua kama unawakilisha.
Nawakilisha wote.
Sasa sijajua unawakilisha, si unashindana.
Oh.
Siku hii tunamshukuru Mungu sana, alafu pia tunawashukuru watu wa Mungu sana kwa sababu hii ni ishara ya upendo.
Amen. Ni kweli.
Ukishindwa kuishi na watu vizuri, huwezi kupata vitu kama hivi.
Ni kweli.
Watakuletea zaidi ya yote watakuja kukupa pole huko wanakung'oa.
Sana.
Lakini kuona wamelemba, wameandika maandishi alafu wanaona hayatoshi, watumie lugha gani kupongeza, lakini wanaona hawaoni lugha ya kupongeza.
Ni kweli.
Mimi nashukuru Mungu sana kwa ajili ya watu wote mlioweza kununua hii keki kwa ajili ya kumpongeza mzee wetu hapa. Hatusemi shughuli ya ukombozi ama ya uokozi imeishia hapa, bali ndio mwanzo. Na nafikiri siku zote ukimwona mtu mwovu anakuja kwako, jua shetani anakuja kwako. Ukimwona mtu mwema anakuja kwako, jua Mungu anakuja kwako. Hivyo mtu mwovu akikukaribia, ukimwambia ule uovu wake, ina maana ni sana kusema unazungumza na shetani, kusema anakuwa amejipanga kwa ule uovu. Kwa hiyo ukiona hasikii kwa lugha ya kawaida, ndio maana unakuta unaweza ukatumia lugha ngumu kuongea naye, kwa sababu unaongea na shetani moja kwa moja. Kwa sababu usipotumia lugha ngumu aweza kukudhuru kama tulivyoweza kupata madhara sisi. Kwa hiyo mtu mwema akikukaribia, basi ni anakuwa ameleta faraja ya Mungu, ameleta amani ya Mungu, amekuwa analeta maneno yenye neema, yenye nguvu, yenye kuwatia nguvu kwamba msiache kutenda yaliyo mema. Hivyo mimi nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya mzee wetu kusimamia haki na kuweza kutusaidia hivi tulivyo.
Amen.
Kwa sababu si kwamba tulikuwa hatuna viburi. Viburi vilikuwa vingi. Anaongea hiki unamwangalia huku, anaongea huku unamwangalia, lakini bado hakuangalia sura zetu. Aliendelea kusimama na kukemea. Leo hii tunaisubiria hii keki kwa hamu, wewe uangalie wote wale, eti mpaka angalie huku.
Producer.
Yaani yote haya maneno naona yanamchelewesha zaidi ya yote, nataka ale keki. Yaani naona maneno yote haya mnaongea si makorokoro gani.
Nakula ndizi.
Kwa hiyo mimi niseme kwamba tunamshukuru Mungu sana, tutazingatia sana Isaya 1:17.
Amen.
Jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, msaidieni yatima, mpeni mjane haki yake.
Amen.
Kwa hiyo kifungu hicho ni muhimu. Hatutachagua vifungu vya kwamba utakuwa kichwa wala hutakuwa mkia. Hicho ndo unakuta umekizingatia sana, umekishika. Lakini Isaya 58:1 haukizingatii kabisa.
Piga kelele, waambieni watu makosa yao, wala usiache tena,
Piga kelele wala usiache.
Isaya 41.
kama tarumbeta, sio ongea kidogo kidogo, piga kwa nguvu kubwa.
Ah, paza sauti. Eh.
Bado tena unakuta ukisoma Timotheo wa kwanza 5:20, wale wadumuo kutenda dhambi uwakemee mbele ya
Amen. Kemee mbele ya
Ya wote.
wote.
ili wengine waogope.
Alafu wanaposingizia wale watu wanasema eti walikuwa wanaambiwa kanisa lile.
Oh.
Sasa mbona vifungu vingine wanasoma vya
Sasa Biblia si ndio yote ndio ile
Itakuwa kichwa,
kanisa la saizi?
pale kwamba mtu akitaka kazi ya ukuhani, anataka kazi njema, hiyo hapo ndo sio
itakuwa kichwa wala
Hiyo la saizi.
kanisa lingine.
Lakini ukishasema Timotheo ile wadumuo kutenda dhambi wakemee mbele ya wote,
Au Isaya 41, tulizeni watu mioyo, tulizeni watu mioyo, sema Bwana wangu.
watulizeni watu moyo, asema Bwana. Lakini hayo wanakwambia hayo ya zamani, lakini chukueni haya mengine.
we.
Mimi niseme kwamba watu wa Mungu tuko kwenye kizazi kibaya sana ambacho kimebeba tabia za kishetani kabisa.
Amen. Ni kweli.
Hivyo hata kutenda wema inatakiwa kujitoa uhai.
Amen.
Kama umeshindwa kujitoa uhai, kuja kutenda mema kwenye kizazi hiki, mimi nikwambie tu jipange vizuri.
Ni ngumu. Ni ngumu. Amen.
Niliwahi kuzungumza mzee akasema kwamba hata Biblia yenyewe inasema kwamba je, nikija duniani nitaikuta imani?
Naam.
Sasa imani sio ya kwenda kanisani na kulikuta jengo.
Aha.
Ataukuta ule ucha Mungu, ataukuta ule wema, au atakuta ni ubaya tu uliotapakaa.
Amen. Mhm. Atamkuta mtu anayemtaka Mungu kama yule mwanamke aliyekuwa anamsumbua kazi dhalimu.
Yule anayesumbua kazi dhalimu yule, mpatie mtu haki yake, ndio
Kuja mara kenda na tena, kenda na tena.
Eh.
ile ya kwa Isaya ile.
Eh.
Mpatie mjane haki yake, fanyeni hivi.
Ndiyo.
Lakini hapa mimi tusimcheleweshe Eze kula keki. Yaani naona yani hana mpango hata wa kusikiliza,
Macho ite Injili.
Asikilizi chochote.
hana mpango wa injili yoyote zaidi ya yote anasubiri keki. Basi karibuni watumishi wa Mungu, ila
Ah, jambo jema.
Sasa kumlisha kwanza mzee au
tunashukuruni wote. Si kwamba wote mtaikuta, wengineo mtaikuta hata kesho. Msije mkafikiri wataimaliza leo hawa watu.
aishi.
Ai, aishi.
Kila mtu ambaye kajaribu kushiriki baraka hii ya Bwana, basi jisikie vizuri tu. Kesho ukipita hapa ukimkuta Sifa, utamkuta Betha, utamwambia aye, chukua ka kipande kako hapa.
Ya patia kipande kako. Akatia. Basi tumlishe mzee.
Asante.
Ya, keki imeandikwa welcome home our hero daddy. Kwanza ni keki ambayo kwanza inamkaribisha shujaa, kwa sababu unapoongelea hero unamwongelea mtu ambaye ni shujaa, mkombozi pia. Anakuwa sio shujaa, anakuwa ni shujaa mkombozi ambaye anakuwa anawatetea watu katika matatizo. Ndio unamwongelea mtu anaitwa hero. Unapoongea kwamba hero anakomboa watu kwenye matatizo au kwenye shida au changamoto walizonazo. Kwa hiyo
Si tufikiri ni yeyote yule unaweza ukamuita hilo.
hapana, hero ni mtu ambaye anakomboa. Yaani hero sio mtu tu ambaye anakuwa ni shujaa. Hero ni mtu ambaye anawakomboa watu kwenye shida au changamoto.
Yaani sio kama Eze tu ukamuita hilo.
Ah, huwezi kumuita.
Inawezekana.
Sababu
Tegemea nakomboa nini?
alienda na mwimbaji wa nyani, labda naweza kumuita nyani.
Ah, kumbe. Basi
Hilo nani sasa sister?
ah, vyovyote kikubwa ni hilo.
Hero brother.
Hilo sister, hilo brother.
Maza.
Nadhani nakula ndizi ila nitakazia keki. Nitasafishia keki mdomoni.
Sasa kabisa mbona natia huruma.
Mimi
Dabe.
Labda atakuwa amefunga labda.
anasa hizo.
Sasa wewe keki wamemnunulia dadi.
Wewe ni dada.
Wewe unakata keki. Sasa hebu tupe habari hapo.
Sasa sisi na baba tu wa moja.
Mwingine yupo kuigonga gonga.
Anashangaa.
Hawafanyi hivyo.
Anaangalia utu ni tuchuma hapo.
Msukumani havipo.
Hawafanyi hivyo.
Tutalibua baba loko.
Si
Hiyo sio ya nani?
tunaliwa na tausi.
Msukumani ndio havipo hivi baba.
Hiyo sio ikunga hiyo.
Utu urembo baba.
Kwani tutakutupa? Tutakutupa.
Hebu tuambie neno basi wakati tunakata.
Ni kitu ambacho kwanza tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wote ambao wamehusika.
Sawa. Amen.
Ndio.
Huo ni msimamo wake, msimamo wa Biblia.
Lakini sababu ni msimamo wa Biblia ambao umeleta faida kwenye maisha yake. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni maisha yake,
Okay.
Akiwa anasimamia ile Isaya 1:17.
ameshakuwa ni maisha yake. Yeah.
Inasemaje?
Jifunzeni,
Jifunzeni kutenda mema,
Jifunzeni kutenda mema, mteteni
takeni
takeni hukumu
hukumu na
hukumu na haki,
na haki,
haki, wateteeni
wasaidieni,
wasaidieni walioonewa, wateteeni
walionewa, wateteeni yatima na wajane. Sijakosea.
mpateni mjane haki yake, kitu kama hicho.
Yeah.
Patieni yatima haki yake, wateteni. Sawa bwana.
Na hapo mzee watu tufanulia.
Waendelee kukata hapa.
Kwa hiyo tuendelee kuikata. Nilikuwa nasubiria sasa injili inakuwa ni ndefu.
Kwa nasubiria ruhusa. Na hiyo mzee watu tufanulia tu vizuri kwamba unaposema mtetee mjane, sio mpaka yule mjane ambaye amefiwa na mume wake.
Eze.
Yaani yule mtu ambaye hajiwezi, kama ni yatima, mtu ambaye Wakati wa shida yake hakuna mtu ambaye ana muda naye, yaani ameachwa peke yake. Ila wewe kwa sababu umeagizwa na Biblia, basi una wajibu wa kumsaidia na kumtetea kwa hatari yoyote. Na ndio hicho ambacho kimepeleka mzee wetu gerezani. Ndio hicho na mimi nilikamatwa kwa sababu ya kusema kijana mdogo ameng'olewa meno na maskari huko Ngorongoro.
Katoto kadogo hivyo.
Ehe. Alafu nikasema Mbarikiwa amelalamika mtoto ameuawa, lakini mmepuuza. Basi kuimba tu huko kwamba mimi natekeleza hilo andiko lilivyosema, nikawekwa ndani.
Mwenye raha hajauza. Baba Loko anaanza kuizindua.
Alikuwa anaonja ikawa ina
Wewe na baba ni wale watu.
Umechukua nafasi yake. Jamani, kuna watu wamechukua nafasi ya mzee hapa.
Tumewaona mama.
Eh?
Aishi yote hii Baba Loko. Hautamaliza.
Kanabaki kanani tena?
Ah.
Ndio tujisikie tupo nyumbani kwenye keki.
Nisikie huko mezani.
Eh?
Ya, keki imeandikwa "Welcome home our hero daddy". Kwanza ni keki ambayo kwanza inamkaribisha shujaa, kwa sababu unapoongelea hero unamwongelea mtu ambaye ni shujaa, mkombozi pia. Anakuwa sio shujaa, anakuwa ni shujaa mkombozi ambaye anakuwa anawatetea watu katika matatizo. Ndio unamuongelea mtu anaitwa hero.
Ah.
Unapongelea kwamba hero anakomboa watu kwenye matatizo au kwenye shida au changamoto walizonazo. Kwa hiyo
Si tufikiri ni yeyote yule unaweza ukamwita hero.
Hapana, hero ni mtu ambaye anakomboa. Yaani hero sio mtu tu ambaye anakuwa ni shujaa. Hero ni mtu ambaye anawakomboa watu kwenye shida au changamoto.
Yaani sio kama yeye tu ukamwita hero.
Ah, huwezi kumuita. Sababu
Anakomboa nini?
Alienda na mwimbaji wa nyani labda. Naweza kumuita.
Ah. Hero nani sasa? Sister.
Vyovyote kikubwa ni hilo.
Hilo sister, hilo brother.
Nadhani nakula ndizi ila nitakazia keki. Tasafishia keki.
Sasa kabisa mbona natia huruma?
Mimi.
Dabe.
Baba atakuwa amefunga labda.
Sasa wewe keki wamemnunulia dadi.
Eh.
Wewe unakata keki. Sasa hebu tupe habari hapo.
Sasa sisi na baba tu wa moja.
Mwingine yupo kuigonga gonga. Anaangalia Anaangalia utu
Hawafanyi hivyo.
Utaliua baba Loko.
Si
Sio ya nani?
Tunaliwa na tausi.
Sukumani ndio ya vipo hivi baba.
Sio ikunga.
Ah, utu urembo baba.
Kwani tutakutupa?
Eh?
Tutakutupa.
Hebu tuambie neno basi tunakata.
Ni kitu ambacho kwanza tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wote ambao wamehusika.
Amen.
Na hiki sio nakifanya kwa sababu tu ni sherehe, tunafanya kwa sababu ya namna tu ya kutafuta kushukuru kwa wale ambao wamehusika kuinua hii keki.
Amen.
Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kama sadaka kwa ajili ya kumshukuru Mungu, tukiwa kwenye namna za kutafuta kwamba tunashukuru Mungu kwa kutufurahisha kwa hizi siku ambazo tulikuwa tunatamani angetufurahisha. Kwa hiyo ni namna ya shukrani, lakini pia ni namna ya kumpongeza baba yetu kwa vile ambavyo amesimama na Mungu katika mazingira ya mateso.
Amen.
Na katika mazingira mengi ambayo amekutana na changamoto kali, lakini bado ameendelea kusimama na ule msimamo wake na imani na kumshikilia Mungu katika changamoto za namna zote. Kwa hiyo
Huo ni msimamo wake, msimamo wa Biblia.
Lakini sababu ni msimamo wa Biblia ambao umeleta faida kwenye maisha yake. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni maisha yake,
Okay.
Akiwa anasimamia ile Isaya 1:17.
ameshakuwa ni maisha yake. Yeah.
Inasemaje? Jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa, wateteeni
Jifunzeni kutenda mema, hukumu na haki, wateteeni yatima na wajane.
Mpateni mjane haki yake, kitu kama hicho.
Pateni yatima haki yake, wateteni. Ehe. Sawa bwana.
Na hapo mzee wetu
Waendelee kukata.
Kwa hiyo tuendelee kuikata.
Eh.
Nasubiria sasa. Sababu inakuwa ni
Kuna subiria ruhusa. Na hiyo mzee wetu tufanulia tu vizuri kwamba unaposema mtetee mjane sio mpaka yule mjane ambaye amefiwa na mume wake.
Eh.
Yaani yule mtu ambaye hajiwezi, kama ni yatima, mtu ambaye wakati wa shida yake hakuna mtu ambaye ana muda naye, yaani ameachwa peke yake. Ila wewe kwa sababu umeagizwa na Biblia, basi una wajibu wa kumsaidia na kumtetea kwa hatari yoyote.
Mm.
Na ndio hicho ambacho kimepeleka mzee wetu gerezani. Ndio hicho na mimi nilikamatwa kwa sababu ya kusema kijana mdogo ameng'olewa meno na maskari huko Ngorongoro.
Katoto kadogo hivyo.
Ehe. Alafu nikasema Mbarikiwa amelalamika mtoto ameuawa, lakini mmepuuza. Basi kuimba tu huko kwamba mimi natekeleza hilo andiko lilivyosema, nikawekwa ndani.
Mwenye raha hajauza. Baba Loko anaanza kuizindua.
Alikuwa anaonja sukari na
Wewe na baba ni wale.
Umechukua nafasi yake. Jamani, kuna watu wamechukua nafasi ya mzee hapa.
Tumewaona mama.
Eh?
Aishi yote hivyo hapa. Hautamaliza.
Kanabaki kana nje.
Ah.